Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bwana, Young Africans wapo kasi kweli kweli, wapo speed kweli kweli kwenye swala zima la usajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Wamejipanga kweli kweli na wapo speed kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu kubwa sana katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo kama tunavyojua kwamba dirisha dogo la usajili linafunguliwa tarehe 16 mwezi wa 12, yani mwezi huu wa 12, mbali na litafungwa tarehe 15 Januari 2025. Young Africans mabingwa watetezi wa Tanzania wa NBC Premier League msimu wa 2023-2024 wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni wachezaji gani ambao tayari wamesajiliwa na ambao wengine wanakaribia kusajiliwa kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa na kuwekwa wazi kama wachezaji halali wa kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC Premier League. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Moja habari kubwa zaidi ni kwamba Transfer News Live ni kwamba Kevin Nashon kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo akitokea Fountain Gate. Ni kwamba taarifa zinasema kwamba Young Africans wako kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na klabu ya Singida Black Stars ili kuinasa saini ya kiungo Kevin Nashon mwenye umri wa miaka 24 kwa mkopo, au sio bwana? Lakini pia inasema kwamba Young Africans wanamtaka Kevin Nashon kwa mkopo wa miezi 6 na Singida wapo tayari kumwachia, hivyo dirisha dogo likifunguliwa kiungo huyo atatua Jangwani au atatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni kwamba serious kabisa kwamba dirisha dogo la usajili Young Africans wanahitaji kiungo mzuiaji na jicho lao limetua kwa Kevin Nashon, kijana mwenye umri mdogo kabisa, kijana kutoka nchini Tanzania mwenye umri wa miaka 26 kutua kwa mkopo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kevin Nashon ambaye alikuwa na windo na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika msimu katika dirisha kubwa la usajili, dirisha lililopita la usajili, ila mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa kweli kweli. Hivyo Young Africans ilitunza kama kiporo kuhakikisha wanamnasa au wananasa saini ya mambo huyo, na ikumbuke kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda pressure au nguvu ya Dr. Khalid Aucho ni kama inazidi kupungua. Hivyo Young Africans inatafuta mbadala ambaye anakuja kusaidizana na Dr. Khalid Aucho katika eneo la katikati, eneo la ukabaji. Kevin Nashon of course, ambaye kijana ambaye ameonekana kuwa na kiwango bora, kiwango kizuri kweli kweli, na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania vilikuwa vinamuinda ila kutokana na mahusiano mazuri kati ya Singida Black Stars na Young Africans kuwa mazuri, basi makubaliano wameelewana kumtoa kwa mkopo mwamba huyo kwa mkopo wa miezi 6, yani nusu msimu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Young Africans malengo yao kama kijana huyo performance ikiridhisha ndani ya miezi 6 hiyo, basi watamsajili rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na sio kwa mkopo. Kama miezi 6 ikimalizika na kiwango kizuri kikawaridhisha Young Africans, basi watamsajili mwamba huyo kuhakikisha anawatumikia kikosi cha wananchi au anaendelea kuvaa uzi wa mwananchi Dar es Salaam Young Africans. Kevin Nashon ambaye amefanya makubwa sana katika kikosi cha EF zamani, katika kikosi cha Singida Black Stars zamani ikiwa inaitwa EF, ameonyesha kiwango kizuri, kiwango bora kweli kweli. Engineer Hersi anapambana kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji walio wazuri, anakuja kuongeza nguvu kubwa sana katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika kufanya vizuri katika msimu huu pia, endapo ambavyo Young Africans wameweza kufanya vizuri katika misimu minne, hivyo wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanafanya tena vizuri katika msimu huu ili waweze kutwaa taji la 5 la NBC Premier League katika msimu huu wa 2024-25, huku akisajili wachezaji wazuri, wachezaji walio bora ili waje kuongeza nguvu kubwa sana katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans mabingwa watetezi. Lakini moja ya usajili mwingine babu kubwa kabisa kabisa ambao huu ni kama unaelekea ukingoni hivi au ni kama wanasubiria dirisha dogo la usajili ufunguliwe, ni kwamba Young Africans wakomaa kwa winga wa Tabora United Nyuki wa Tabora. Ni kwamba klabu ya Young Africans inaendelea au imeendelea kufuatilia saini ya winga wa kulia wa Tabora United, na huyu sio mwingine ni Offen Chikola ambaye walijaribu kumsajili kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo walishindwa kumsajili mwamba huyo kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini pia winga huyu wa kulia wa Tabora United ameendelea kuwa na kiwango bora kabisa msimu huu, huku akitwaa tuzo ya mchezaji bora mwezi wa 11, jambo ambalo limewafanya viongozi wa Young Africans kurudi mezani kwa Tabora United ili kuinasa saini yake kwenye dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024. Lakini hii ni mara ya pili sasa Young Africans wanataka kumsajili, na ikumbukwe kwamba mwaka 2023 wakati Offen Chikola anaitumikia Geita Gold ambayo iliteremka au ilishuka daraja, walihitaji saini yake, lakini mambo japokuwa Young Africans hawakutilia mkazo kweli kweli. Safari hii viongozi wa Young Africans wameamua kuhakikisha winga huyu mwenye umri wa miaka 26 wanampata kwenye dirisha dogo la usajili mara baada ya kufunguliwa tarehe 16 mwezi huu wa 12 na kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, wawe washapata saini yake. Young Africans ambao wamewekeza nguvu kubwa kwelikweli kuhakikisha wananasa saini ya mambo huyu ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, mwamba ambaye ni hatari kwelikweli, mwamba ambaye ameonekana kuwa na ameonyesha performance kubwa kwelikweli katika msimu huu 2024-25, huku akitoa taji au akitoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 11, kitu ambacho ni kama kimewashutua hivi viongozi wa Young Africans usingizini kuhakikisha wanaingia tena mezani, wanaongea na uongozi wa Tabora United kuhakikisha wananasa saini ya mwamba huyu ambaye ana umri wa miaka 26, kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, of course ameonekana kuwa na performance nzuri kweli kweli, huku Young Africans walianza kumtafuta akiwa na kikosi cha Geita Gold ya Mwanza kabla ya kushuka daraja, na baada ya kushuka daraja Young Africans wakaamua kuachana na dili hilo. Sasa ni kama wamerejea tena, ni kama wameshtuka usingizini tena kuhakikisha wananasa saini ya mambo huyo ambaye ameonekana kuwa hatari kwelikweli na tishio katika msimu huu wa 2024-25. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitaenda kutokea au ni kipi ambacho mwamba huyo anakuja kukiongeza katika kikosi cha wananchi kama akisajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Dondosha comment yako, lakini pia nikusihi usikose kushare video hii, lakini pia kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV, bye bye.